Tabora, karibu Toronto.
Huu ni mpango wa kuendeleza na kueneza upendo wa mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Samia, sio tu kwa kuwafikia watu ambao wana uhitaji kupitia huduma za afya kama hapa Tabora, lakini ni mpango ambao una azma ya kwenda katika miji na vijiji kwa kutumia watu wanaojitolea. Tuko na timu ya watu wajitolee ambao wao ni vijana wanaotoka katika maeneo mbalimbali ya maisha. Sisi wote tunajitolea katika kueneza huu upendo wa mama.
Kwa mara ya kwanza timu ya vijana ya Samia Love ikiongozwa na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu inawasili mkoani Tabora ikiwa na lengo la kusambaza upendo na furaha miongoni mwa Watanzania wenye mahitaji mbalimbali ya kiafya, ambapo mara baada ya kuwasili mahali hapa Mheshimiwa Nyalandu anafika ofisini kwa katibu tawala mkoa wa Tabora na kueleza namna safari hii ya upendo inavyorejesha matumaini ya kiafya kwa Watanzania.
Ni juzi tulikuwa tunawatembelea wagonjwa, tulienda kwa mama mmoja ambaye alituambia hakutembea miaka 10, akafanyiwa total hip replacement, nafikiri nyonga ilikuwa moja, na akasema mimi katika maisha sikuhitaji zawadi yoyote zaidi ya hii niliyopewa. Akasema shughuli zangu zingine zote nitazifanya. Tulimtembelea dada mwingine anaitwa Rose ambaye anafanya kazi katika chuo kikuu cha Tumaini Makumira. Alikuwa hawezi kupanda ngazi, na walipomfanyia total hip replacement anafanya kazi yake, lakini nyonga ya pili pia imesagika, kwa hiyo anahitaji uhitaji wa pili.
Daktari John Mboya, katibu tawala mkoa wa Tabora, na Dr. Honorata Rutatinisibwa hapa wanatoa baraka kwa ugeni huu na kueleza namna serikali ya mkoa inavyoshirikiana na sekta binafsi hususan katika upande wa afya.
Na Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa sana kama mnavyofahamu wote ya kutuletea huduma za kuboresha huduma za afya. Tumepata fedha nyingi sana za ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali. Kwa kweli hakuna mkoa ambao utasema kwamba hujapata fedha nyingi. Sasa uwekezaji mkubwa kama unavyofanyika lazima iende sambamba sasa na sisi watendaji kuweza kuwa tayari kutoa huduma, kwa sababu miundombinu ni upande mmoja, lakini upande mwingine ni sisi wataalamu kwa maana ya madaktari na wengine tunaohusika kuweza kujitolea kuweza kutoa huduma bora.
Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa, na pia kuna wakati mwingine kuna huduma labda hospitali ya mkoa haipo, Malolo ipo, au Malolo haipo, hospitali ya mkoa ipo. Kwa hiyo tunakuwa na mashirikiano makubwa sana. Kwa hiyo wanapopata pia na wadau kama hawa kuja kusaidia kwenye hospitali ya Malolo tunafurahi sana. Kama alivyosema, magonjwa haya, matatizo ya magoti, nyonga, tunajua yanasumbua sana wananchi wengi, na kwa hiyo wengine na gharama kubwa za matibabu. Kwa hiyo tukipata wafadhili kama wa kusupport kusaidia, tunashukuru sana kwamba wananchi wanawasogezea huduma. Badala labda ingeshindikana kutibiwa hapa, labda angemrefer kwenye hospitali kubwa labda Bugando, Benjamin au Muhimbili. Kwa hiyo tunashukuru sana hizi huduma zikiwa karibu na wananchi.
Timu hii ya Samia Love iliyowasili mahali hapa yenye zaidi ya vijana 24 wanaojitolea katika kusambaza upendo katika sekta ya afya ikaelekea hospitali ya rufaa Malolo ili kujiridhisha ni kwa namna gani wanaweza kushirikiana katika utoaji wa huduma za kiafya kupitia madaktari bingwa kutoka kona mbalimbali za dunia.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kutembelea hii hospitali, kujionea moja kile ambacho wanakifanya, uwezo wa hospitali kwa kwanza miundombinu ya hospitali, rasilimali watu walionayo, vitendea kazi walizonazo, ili kuona namna gani tutaanza ushirikiano ya kuhakikisha kwamba watu wa hapa Tabora wanaendelea kupata huduma za kitabibu na hasa huduma bingwa ambazo zinakuwa hazipatikani katika maeneo mengine au katika hali ya kawaida.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa mifupa na majeruhi wa ajali Dr. Mtui Emmanuel anaeleza namna ujio wa Samia Love utakavyosaidia kuboresha huduma za afya katika hospitali hii kwa wagonjwa wote watakaofika mahali hapa.
Hospitali yetu haitoi huduma kwa wagonjwa wa Tabora peke yake, unatoa huduma kwa mikoa karibu mitano inayotuzunguka ikiwemo Rukwa, Katavi, Kigoma, Tabora yenyewe, lakini Shinyanga. Tunapata pia wagonjwa kutoka Singida, lakini tunapata wagonjwa kutoka mikoa mingine, na wote hawa wanahitaji hizi huduma za kibingwa, lakini huduma nyingine. Kwa hiyo huduma hii ikifika hapa kwetu itakuwa ni manufaa makubwa na itawasaidia Watanzania wale wa kawaida na Watanzania ambao pia wanaweza kujimudu kupata huduma hizi. Wagonjwa wanatafuta huduma hizi mahali ambako ni mbali kidogo, kuna gharama za kwenda Bugando, kule Moi kwa maana ya Muhimbili na Benjamin Mkapa. Huduma hizi pia tungetamani tuzisogeze huku pembezoni ikiwemo Tabora na mikoa mingine, kuwasaidia wagonjwa hawa wasihangaike kuzipata.
Tutaendeleza ule ushirikiano tuliokuwa nao na hospitali zinazotuzunguka, hospitali za serikali. Tutaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Tabora na maeneo yanayotuzunguka wanapata huduma bora za afya na kwa wakati.
Emi Mushi kwa niaba ya vijana wenzake anashuhudia namna safari yao ya kujitolea ilivyoleta mafanikio katika maeneo waliopita.
Tumekutana na wagonjwa ambao wamenufaika sana na hii program ya Samia Love na Jitolee, hususan wale ambao wametibiwa nyonga na magoti. Mimi mwenyewe nimewashuhudia na nimeona jinsi gani wamenufaika na wana ushuhuda mkubwa sana na wana furaha, yani nyuso zao zimejaa sana furaha kwa kupitia hii program. Na ningependa kama kuna any means ya kuendelea kufanyika ili wapatiwe huduma hii wagonjwa wengine wengi, ningefurahi sana kwa sababu inagusa direct jamii.
Ama hakika huu ni mwanzo ulio mwema kwa timu hii ya Samia Love kwa kuweza kufika mahali hapa mkoani Tabora.
Naomba nishukuru sana serikali ya mkoa, moja kwa kile nilichokiona, ushirikiano wa hospitali yetu ya mkoa wa Tabora na ushirikiano na hii referral hospital ambayo ni private. Lengo ni kumtibu Mtanzania, kuleta tabasamu katika maisha ya watu. Napenda kutoa wito kwamba ushirikiano huu ambao tumeuona hapa Tabora kati ya serikali na sekta binafsi katika utoaji wa huduma za afya uigwe na uendelee kote nchini. Watu wengi wametupigia simu, watu wengi wametutafuta, watu wengi wameongea na sisi, wanapenda na wao wauendeleze huu upendo wa mama. Ni azma ya mama rais wetu kuhakikisha kwamba anarejesha tabasamu, anaendeleza tabasamu, anarudisha tabasamu katika nyuso za wanatabora na Watanzania wengine ambao wana changamoto za kiafya na wangependa waguswe na mkono wa mama na upendo wa mama kupitia watu wa kawaida kama sisi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.